الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 14 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Jawami' al-Akhbar للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله، tulifikia الحديث 33. قال رحمه الله: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنه الله، ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. متفق عليه. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه يحكي عن النبي صلى الله عليه وسلم. Na kabla ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kisa, kuna tukio lililopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza maneno haya. Anna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atahum. Watu katika Ansar walimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam msaada, akawasaidia. Thumma sa'aluhu fa'atahum, kisha wakamuomba tena akawapa. Thumma sa'aluhu fa'atahum, kisha wakamuomba tena akawapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta nafida wantaha ma indahu min almal, mpaka kila alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kikaisha, akawa hana tena kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamrudishi mtu akiwa anacho, hata kama itapelekea kumalizia kile kilichobakia, hamrudishi mtu, kwa ukarimu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akatoa mpaka kukawa hakuna chochote. Fabayyana lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu la yamna'u anhum shay'an min al-mal yakunu 'indahu fayahtafidu bihi lighayrihi. Mtume sallam akawabainishia kuwa mimi siwezi kuzuia chochote katika mali ambayo ninayo, eti nizuie nisiwape, hilo jambo haliwezekani. Kama ninacho nitawapa, na kama sina basi sina. Thumma hathahum ala alqana'ati wat-ta'affuf 'an as-su'al. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawahimiza masahaba wake jambo la qanaa, kukinai na kutosheka na kile alichopewa mja na Allah subhanahu wa ta'ala, wata'affufi 'ani su'al, na kujizuia kutokamana na kuomba isipokuwa kwa dharura, hakuna namna, hakuna njia yoyote. Lakini aslan atakikana Muislamu ajizuie kutokamana na kunyosha mkono wake kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake hawa ambao hujizuia kutokamana na kuomba, sema lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf. Wallahi, kama Allah atakupa neema kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni neema ya mtu kuwa na subra na ile hali aliyokuwa nayo, hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, akawa atajizuia kutokamana na kuunyosha mkono wake kwa watu mpaka kufikia mtu asiyemjua, yahsabuhumul jahilu. Na hapa kusudi jitu jahil, yani aljahil an halihim, hajui hali yake yule mtu. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Angalia Allah anavyomstiri mja wake. Mtu hana kitu lakini asiyemjua aona mtajiri. Kwa nini? Kwa sababu hanyoshi mkono wake. Min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Hawa Allah amewasifu waja wake hawa wastahiki zaidi kupewa. Na ikiwa kitakujia wewe bila wewe kuomba, basi hukukatazwa kisheria kuchukua. Fakhudhhu, kama alivyosema Mtume sallam, fatamawalhu au tasaddaq bihi, ichukue ni haki sasa yako, chukua, ima uijalie ni yako, ima uitoe sadaqa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza kujizuia kutokamana na kuomba na watafute sababu zinazojuzu kisheria likasbi almal, katika kuchuma mali. Thumma bayyana sallallahu alayhi wasallam annahu ma a'ta Allahu ahadan ni'matan wala khuluqan kariman afdala wala awsa'a min as-sabr. Kisha akabainisha Mtume sallama kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajampa yoyote katika waja wake neema au tabia nzuri bora zaidi, kunjufu zaidi kama kuwa na subra. Allah akikupa uwezo wa kusubiri unapokabiliana na mitihani inayokupata, basi amekupa neema kubwa sana ambayo wengi katika watu neema kama hii wameikosa. Waman yasta'fif yu'iffuhu Allah. Maadamu wajizuia wewe kutokamana na kuomba, kutokamana na kunyosha mkono wako kwa watu, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakutosheleza na atakustiri, atazidi kukupa subra katika lile jambo ambalo walihitajia, bali huenda akakupa njia ya kupata kile ambacho wakihitajia. Waman yastaghni yughnihi Allah, mwenye kutosheleka Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Na watu hawapendi namna Allah alivyowaumba, Hawampendi yule mtu ambaye kila akiwaona tu anyosha mkono, kila akiwaona anyosha mkono. Binadamu hawapendi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa na yule sahaba, dullani ala shay'in idha fa'altuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, kipi ambacho ukikifanya wewe Allah atakupenda na wakati ule ule watu watakupenda? Qala izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma 'inda an-nas yuhibbuka an-nas. Kuwa na zuhd na hii dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Ukiwa na zuhd na hii dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Na ukiwa na zuhd na vilivyomo katika mikono ya watu na mifuko ya watu, wale watu watakupenda. Ndio ukaona wakati mwingine waweza kumuona mtu maskini, lakini anaokaa na wao ni watu na nafasi zao, na wacheka pamoja, wazungumza pamoja. Kwa nini? Hana haja na kilichoko katika mifuko yao, hana haja. Na pale mujarrad ukajifanya jicho lako wewe wachungulia katika mikono ya watu na mifuko ya watu ina nini, pale ndio wakosa wale marafiki wale, watu wote watakukimbia wewe. Na hii ichukulie, na yasikitisha tabia kama hii ipatikane kwa talib al-ilm. Talib al-ilm ama imam masjid awe na tabia kama, mpaka watu watakimbia katika msikiti wao hawaswali, na watu hawaswali tena. Kunani? Kila akiona watu yule bwana asumbua kweli kweli. Kuna mmoja na ili tukio limetokea kikweli, mmoja katika ndugu zetu afuatwa na imama, bwana anahitaji kama tuseme shilingi 100. Yule akatoa kipochi chake, pale ndani kuna 100 tuseme na 200 nyingine juu yake. Akitaka kutoa ile 100, yule imamu akatia mkono, so kama na hii 200 pia itanifaa, wewe hukosi, unazo, sisi hatuna. Subhanallah, yani kufikia hali kama hii ndio kulivyo michango isoisha. Ndio mpaka wengine sasa, kuna wengine hata wakitoa nasema huyu ashakuja atakuomba. Waomba, si waomba wewe kila saa. Nani atakaye kukaa na wewe ikiwa tabia ni hiyo? Tumetaja kwa mfano mtu amekupa, hukumuomba wewe, sema bwana mimi na hii hapa yako wewe, chukua, haina shida. Lakini wewe kuanza kusumbua, kuna watu mpaka gari washanunua kwa kuomba. Maimamu wa msikiti anunua gari kwa kuomba, nataka kununua gari, wewe mchango wako ngapi? Yaani wewe huwezi kutembea na baskili ambao ndio uwezo wako ukanunua, kwa mfano, ama pikipiki ndio uwezo wako ukanunua ukatembea. Una lazima utembee na gari ambayo baadaye utakuja kuomba za mafuta pia, manake zitakushinda za mafuta. Lakini hii ndiyo hali ilivyo ya baadhi ya watu. Tabia hii ni mbovu. Mtume sallama atuelekeza kwa tusiwe na tabia hii. Waman yastaghni yughnihi Allah waman yatasabbar yusabbirhu Allah. Ukijilazimisha subra, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha uweze kusubiri. Wama u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Kama kuna zawadi kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja wake, basi hakuna mfano wa Allah kumjalia mtu kuwa na subra. Fi alhadith أن الأخلاق الكريمة يمكن اكتسابها والوصول إليها عن طريق التعود عليها. Katika hii hadithi muna faida kuwa tabia njema, tabia tukufu yawezekana kwa mtu kuzichuma na kufikia katika tabia kama zile tukufu kwa njia ya kujizoesha. Ukijizoesha biidhnillahi ta'ala, tabia nzuri kama zile utakuwa nazo.
وفيه ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم من الكرم والسخاء والإيثار على نفسه. كذلك tupata faida hapa tabia aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya ukarimu. Bali mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ithar. Ithar ni kule mtu ahitaji lakini ampa mwenzake kile ambacho yeye mwenyewe akihitaji. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Na hii ni daraja kubwa kabisa ya ukarimu, hakuna zaidi ya hapo. Ni nadra sana kumpata mtu eti amefikia katika ukarimu mpaka yuko tayari mwenzake apate wakati yeye ahitaji akose, akampa mwenzake. Nadra sana. Lakini Mtume sallam alipambika na tabia safi nzuri tukufu kama hizi alayhi salatu wassalam. وفيه الاعتذار للسائل إذا لم يجد ما يعطيه, kuomba udhuru kwa mwenye kuomba ikiwa huna cha kumpa. Bwana, sina cha kukupa. Wako ambao hawapendi kuambiwa sina, lakini fanya subra. Kuna watu huomba na wanalazima uwape, hata kama huna basi tusi litafuata. Usishangae mpaka wengine hukuwapiza. Kimwambia sina, kwambia wala hutokuwa nacho, akakuwapiza namna hiyo. Lazima mpaka umwapize na mtu. Fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Na kuna wengine hujiona wajanja, yani mtu kila akijua kuomba asema hujui wewe kupiga mikiki wewe, ha? Ama hujui kudunga watu mikuki wewe, sisi ndo wenyewe bana, tuulize bana, piga piga hivi na hivi na hivi, mambo ya mazuri kabisa. Kumbe aonyesha ule upumbavu aliokuwa nao na nafsi yake namna ilivyoduni, kiasi cha kuwa yuko tayari aridhia jambo duni. Waliyadul ulya khairun min alyadi sufla, ule mkono wa juu ni mbora kuliko ule mkono wa chini. Kwa hiyo yeye ameridhia tabia duni na juu yake ajisifu na tabia duni aliyokuwa nayo. Wako baadhi ya watu, mirija hiyo, mirija hiyo, sikia mirija, nyie hamjui nyinyi bana, unajua ukiketi lazima uwe mjanja. Wengine wasema lazima uwe mjanja bwana, usipokuwa mjanja wewe basi mambo yako hayatonyoka. Sasa huu pia wahesabika ni ujanja, utapeli pia wahesabika ni ujanja siku hizi. Allahu almusta'an. وفيه الحض على الاستغناء عن الناس بالصبر والتوكل على الله وانتظار رزق الله. Na pia hapa kuna mahimizo ya mtu kutosheleka kutokamana na watu kwa kuwa na subra, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kusubiri riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitafuta kwa njia za kisheria. Wa anna sabra afdalu ma u'tiyahu almu'min, na kuwa subra ni bora wa kile alichopewa mu'min, kama vile jaza yake haina kipimo wala kiwango. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. وفيه الحث على التعفف والقناعة, na hili jambo lamsaidia sana mlinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, katika da'wa yako ukijipamba na qanaa, umetosheleka na kile Allah alichokupa, wallahi rabbi, ni katika sababu kubwa zinazofanya da'wa ya mtu ikubaliki katika mujtamaa. Alqanaa wa ta'affuf, kujizuia kutokamana na kuomba na kukinai kwa kile Allah alichokupa. Kwa sababu mujarrad ukiwa na khuluq ya qanaa umetosheka, Hakuna mtu yoyote aweza kukuyumbisha katika msimamo ya haki uliokuwa nayo. Lakini kukiwa hakuna qanaa, yani roho yake yarukaruka tu hivi, akiona hiki yarukaruka hivi, huyo haendi kokote huyo. Nawaambia kweli, kuna mmoja katika ikhwa, mimi si mtaji, kulitokea fitna katika saha ya da'wa. Jamaa wakamwambia usipofuata mrengo huu na sisi hatukupi msaada. Akasema kaeni na misaada yenu, Allah ataleta njia. Kabaki katika msimamo wa haki vile vile, akapata mitihani kweli kweli, na ni mhitaji, ana mke, ana watoto, ana wanafunzi asomesha. Anieleza huyo akh, jazakallahu khairan, sallallahu yuthabbitana wa iyyahu ala alhaq. Siku moja asema nimekaa sina chochote, ya Rabbi, hapa nilipofikia basi, lakini twende tu. Mara amekuja mtu hata amjui, mpaka pale msikitini, naulizia fulani nani, akaelekezwa mpale yule pale, shekhe imamu wa msikiti yule pale. Nasikia hapa wewe uko hapa ndio imamu wa msikiti? Ni mimi msikiti niko hapa. Basi bwana, mimi nimetumwa nilete hii amana kwa imamu wa msikiti huu, na hamjui kichwa wala miguu. Sema sisi tutoka Europe kule, kuna watu wafanya mchango na nini, wakasema ziletwe hizi pesa zisaidie hapa, kwa hiyo hizi nzenu. Wallahi rabbi, kutoka kwa mtu ambaye hamjui atokea wapi wala nini, kamletea akampa, zikamtosheleza kwa muda mrefu, mpaka watu wakaja wakafahamu katika fitna kama ile na wakarudi sawa sawa. Lakini mtu akawa asongea na Allah subhanahu wa ta'ala akileta njia zake, akawa katika haki vile vile. Na upande wa pili sasa, mwingine ambaye ni mtu namjua vizuri sana, hao wote naozungumzia ni watu hakikatan, sizungumzi visa ambavyo havijathubutu. Alikuwa mwalimu akitufundisha salafi, kwa msimamo wa haki kisawasawa. Siku moja akaja hizbi hapa Mombasa, hizbi mmoja hatari sana, ana hela kweli kweli. Mahizbi hao mashaallah, radhina qismata aljabbari fina, lakini sisi tuaridhia kila alichotugawia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ahlu sunna salafiyin wajishughulisha na ilmu, basi hiyo ni kheri kubwa sana kwao. Lau kama leo tungelikuwa na mijibiashara mikubwa mikubwa sisi hapa, tungekaa msikitini hapa? Nani angekaa msikitini akasomesha? Tungeshughulishwa na dunia. Lakini ni kheri Allah subhanahu wa ta'ala aliwakadiria. Akanunuliwa huyu bwana laptop. Jua laptop ile, mimi sioni kama kitu kikubwa, yani kitu si ukiweka pesa zako ndogo ndogo hivi, wanunua laptop yako akaa nayo, baada ya mwaka iuze, nunua nyingine hivyo hivyo, kama kitu kidogo tu. Na akipewa bwana, tumsikia anza kuzungumza misimamo tofauti tofauti kwa ajili ya laptop. Ndio kueleza hivi leo tunavyozungumza hivi, huyo mtu aalikwa katika makongamano ya tabligh, aenda kutoa mihadhara. Billahi alaikum, kutoka salafi mpaka kufikia hali kama hii, hadhir. Ya jamaa, alqanaa kanzun la yafna. Kinai kwa kile Allah alichokupa, sema alhamdulillah, wewe uko katika neema, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kichache alichokupa. Na ikiwa wataka cha ziada, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, tumia njia zinazojuzu kisheria, tafuta, hukukatazwa. Lakini kutumia dini yako ikawa ndio itumia kuwinda, makosa makubwa sana, sio sawa. Kuwa na qanaa. Na wallahi watu Huwa hawajui wamuelekee vipi mwenye qanaa. Sasa ushasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, asiyewajua aona ni matajiri kwa sababu wajizuia, hawanyoshi mikono yao. Kwa hivyo ikiwa mtu kweli ataka kufanya da'wa na da'wa yake biidhnillahi ta'ala ikubalike na kadhalika, abakie katika misimamo ya kisawasawa, miongoni mwa sababu za kuwa na thabat ni mtu kuwa na qanaa. Kuna sababu nyingi, lakini miongoni mwake hizi sababu ni qanaa, kutosheka na kile ambacho Allah amekupa. La sivyo utayumbishwa. Jiona misimamo yabadilika tu, hujui sababu nini. Kumbe sababu ni roho yako haijakinai. Kile unachokiona wewe wataka tu, wataka wataka wataka, mwisho ndio hali kama hiyo. Mwanzo wadharauliwa na watu, wadharauliwa mpaka kuna watu wakionekana waja, hao wevi waja, hao wevi waja. Ukiangalia hivi ni imamu wa msikiti, ah, mwivi vipi? Si mwivi, mpaka watu wawaita wevi. Kufikia hali kama hii ni hatari. Wallahu almusta'an. الحديث الرابع والثلاثون. Wacha leo tusome جوامع الأخبار بس sababu wakati umesonga. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. رواه مسلم. يبين النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أنه ما نقصت صدقة من مال، أي ما نقصت صدقة مالا أو بعض مال أو شيئا من مال، بل تزيد أضعاف ما يعطى منه. Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha katika hadithi hii kuwa sadaqa haipunguzi chochote katika mali ya Muislamu, haipunguzi la baadhi ya mali yake wala mali yake wala chochote, bali huzidisha kwa kile ambacho kimetolewa katika ile mali. Bi an yanjabira bil barakati al-khafiyya, kuna baraka ambayo pengine mja haioni, iko ndani ya ile sadaka anayoitoa. Lakini wale ambao wamezoea kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile baraka waiona katika mali zao. Kuna watu watoa mpaka mtu aweza kushika moyo wake hivi, atoa huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mmoja katika mabedui ambaye ni mkubwa katika kabila lake, akampa mbuzi baina aljabalaini, baina jabalaini, yani kama kuna jabali huku kuna jabali huku, katikati yake lile bonde lile limejaa mbuzi mwanzo mpaka mwisho. Akamwambia hawa wako, ha? Amwambia wako, achukua bure na kupa zawadi. Yule bwana huku yuatembea haamini, enda kwao, aslimu ya qaum, aslimu, wachelewa jamani, silimuni. Fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr. Muhammadi watoa huko, kutoa kwa mtu ambaye haogopi umaskini, atoa kweli. Ntizama mfano, atoa Mtume sallam. Na wako baadhi ya watu nyinyi mwajua ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika milango ya riziki, watoa na bado wamebakia na mali nyingi sana, watoa, waendelea kutoa.
Kwa nini? Kwa sababu katika kutoa kwake Allah ajalia baraka katika mali yake, baraka na kazi zake Allah azifungua kwa ile baraka inayopatikana ndani ya kutoa. Hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka wazi kabisa, ma naqasat sadaqatun min malin, ile sadaqa unayoitoa wallahi haipunguzi chochote katika mali yako. Haya maneno ya Mtume sallam. Lakini angalia ni wangapi wanaomtii sheitani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala asema ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Anapotaka mja kutoa shetani, utakuwa maskini wewe, atoa, subutu, toa uone. Na kuna wasaidizi wake. Sasa ukitaka kutoa wewe usishauriane na watu, wewe toa tu lillah. Lakini kuna wengine hushauriana na wake zao, kwa mfano sema mimi bwana mke wangu nitaka kutoa, wataka kutoa, kuna bedsheet pale lauzwa, na kuna ile pazia badilisha, na kuna ile watoa na sisi wenyewe tunataka kutolewa, basi ndo utoi wewe, utabakia hivyo hivyo, hutoi. Na pengine anachotaka kukitoa ni kitu kidogo tu, lakini akaambiwa hicho kitafata mihogo pia tutanunua, ili mradi kisitoke tu. Wako namna hiyo pia watu wasaidia. Lakini Mtume sallama akwambia ma naqasat sadaqatun min malin wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, ay bisababi 'afwihi 'an shay'in ma'a qudratihi 'ala al-intiqami illa 'izzan wa siyadatan wa 'azamatan fil qulub. Na hamzidishi Allah subhanahu wa ta'ala mja wake kwa kusamehe isipokuwa izza, yani kwa sababu ya kusamehe kwake kitu ambacho ni haki yake, bimaana akilipa kisasi pale hana makosa, hana makosa kwa sababu ni haki yake, lakini akasamehe wakati ana uwezo wa kulipa kisasi, Allah hamuongezee mja huyu isipokuwa izza, na atakuwa ni mtukufu katika nyoyo za watu, watu watamtukuza mtu kama huyu. Wama tawadhaa ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, na hata kuwa mnyenyekevu yoyote yule. Ma tawadhaa ahadun lillah bi an anzala nafsahu an martabatin yastahiquha, akajishukisha kutoka katika kile cheo ambacho astahiqi, lakini akatawadha, akashuka chini, lirajai taqarrubi ila Allah duna gharadhin ghairi, sikuwa eti ana malengo mengine kwa ajili ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, illa rafa'ahu Allah ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Imma rafa'ahu fi dunya au rafa'ahu fi al-akhirati au fi al-ithnain, imma atamnyanyua hapa duniani ama kesho akhira, ama amnyanyue hapa duniani na akhira. Kajiweka tu mtu wa kawaida. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, mbora wa viumbe. Hivi aweza kuja mtu asijue tofauti baina yeye na masahaba wake? Yani akifika pale uliza, man minkum Muhammad, katika nyinyi ni nani Muhammad? Wajua mpaka mtu kuuliza hivyo ni kwa nini? Kwa sababu amejiweka kama masahaba wake kawaida tu. Yani hakuna kitu ametamayez nacho juu ya masahaba wake, yuwakaa tu kawaida. Kwani hamjui kuwa Mtume sallam alipokwenda hijra, alipoingia Madina, watu walifikiria Abu Bakar ndio nani? Ndio Mtume sallam. Mpaka jua lilipompiga Abu Bakar akanyanyua ridaa yake akamfunika Mtume sallam, watu wakajua huyo ndio Mtume sallam. Lakini mwanzo walikuwa hawajui tofauti baina ya hao wawili. Namna alivyokuwa na tawadhu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mutawadhi. Na yatosheleza tusoma kila siku, alikuwa akiwazuru wagonjwa mpaka mabedui, wakiwa wagonjwa aenda kuwatembelea. Khuluqu tawadhu.
Jambo ambalo tumelikosa wengi wetu. Leo sisi tuna taali na basi tuna nini cha kujiona? Yani sahari talib alilm shakwa yeye talib ilm kidogo amenusa ilmu, basi yule jahil, yule kadha, yule ruwaibidha, yule la. Na mtu ni katika ahli sunna, pengine ni ndugu yake katika ahli sunna, jahil mkubwa wewe, tena jahil murakkab wewe, amuita ndugu yake katika ahli sunna maneno kama hayo. Wallahi nahnu naish tahta sitri Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama Allah hata tustiri, wallahi alazim tutafedheka. Kwa wale wanaojiona hawana tawadhu, wana takabbur na kujiona wamefika. Kuna watu hata yani mtu aweza kujiona vile anavyojiona kuwa hata kukosea yeye hawezi kukosea. Na ndio kuona mara nyingi hizi fitan hutokea kwa sababu gani? Ya watu kama hawa. Ukamwona mtu afanye isdira kwa wenzake, na pengine yule anayemdharau akawa ni bora, bali kawaida huwa ni bora. Ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wa huwa kadhalika. Siku zote wewe ukiwa wawadharau wenzako na kuwafanyia maskhara na kuwadharau namna hiyo, bila shaka yule unayemdharau ni bora kuliko wewe, kwa hiyo tabia mbovu uliyokuwa nayo ya kibri. Ukaanza kumzungumza mwenzako, kuna hadha rajul haqir, hadha mtu mtoevu tu, chochote mbele yangu. Man anta, man anta? Lau kama si Allah kutustiri, wallahi alazim tungefedheheka sote. Al-Imam Al-Qahtani rahimahullah ana maneno mazuri katika nunia yake, akisema wallahi law alimu qabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani, lau wangelikuwa watu wajua siri zangu mbovu nilizonazo wangekataa hata kunipa salamu watu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala satarana, Allah ametustiri. Falnatawadha lillah, tutawadha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ndugu zetu tuwe wanyenyekevu. Fi alhadith anna as-sadaqata la tanqusu almal. Faida tupata katika hadithi hii kwa sadaqa haipunguzi mali, bal taziduhu, bali huzidisha katika ile mali. Lima tadfa'uhu anhu as-sadaqatu min al-afat watanzilu bisababiha albarakat, kwa sababu kwa sadaqa maafa mengi lau kama si ile sadaqa yangeliipata ile mali, lakini kwa sadaqa Allah akaepusha yale maafa na ile mali. Kadhalika baraka nyingi zinazoshuka kwa sababu ya sadaqa katika mali kama ile. Kwa mtu asione kuwa katika kutoa mali, mimi natoa tu, natoa sadaqa, watoa. Ujue hiyo sadaka ndiyo sababu ya kuhifadhi mali yako kutokamana na kuangamia. Kadhalika ni sababu ya kuleta baraka katika mali yako ikazidi. Wafihi anna man urifa bil'afwi was-safhi sada wa 'azuma fi qulubi an-nas, mtu anayejulikana kwa msamaha mwingi kwa watu hutukuzwa katika nyoyo za watu, watu humheshimu mtu kama huyo. Wa anna man tawadha'a lillahi ta'ala rafa'ahu Allah fi dunya wal akhirah, na kwa yule mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamnyanyua duniani na kesho akhira. Lakini muhimu hapa iwe tawadhu lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio riaan wa sum'atan, si wafanya tawadhu ili watu waseme kwa mashaallah mtu fulani mutawadhi. La, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.